Mambo mengi ambayo umeyazungumza baba kupitia kipindi hiki, ni somo gani kubwa zaidi ambalo maisha yamekufundisha hadi sasa?
Ni somo gani kubwa
ambalo maisha yamekufundisha hadi sasa?
Somo kubwa ambalo maisha yamenifundisha hadi sasa ni kuto kuweka matumaini kwa watu. Narudi pale pale. Naomba tu leo muwe mmejifunza somo moja kubwa sana.
Yeah, kwa kweli.
Yeah.
Yaani leo katika hii interview muwe mmejifunza kwamba nimemaster watu.
Eh. Mm.
Yaani nataka mjue kabisa kwamba nimemaster watu.
Yeah.
Yaani nimewaelewa watu vizuri, sio kidogo wala sio yani robo robo.
What? Mm. Mm.
Nimewaelewa vizuri sana watu.
Yeah.
Moja ya mithali yangu inasema, aonavyo aliye juu sivyo aonavyo aliye chini.
Mm. Yes.
Na kwa maana hiyo, kwa level niliyofikia na watu nilivyowaona katika mambo mengi mbalimbali,
Mm.
na katika watu kujaribu kuongea ongea na kujihusisha na vitu hata visivyowahusu.
Mm.
Mfano, msaada nitoe mie, yule kule aongee maneno na hausiki.
Yeah. Yeah.
Pilipili, yani pilipili ziko shambani, yeye zinamwasha, hazimuhusu.
Yeah.
Hela iko kwenye mfuko wa mtu mwingine, yeye kule anaongea.
Mwingine.
Kwa hiyo nimemaster kujua mawazo ya watu na kujua fikra za watu, kujua mioyo ya watu.
Mm.
Kwa hiyo ningelijibu hilo somo kwamba yani swali lako kwamba ni somo gani,
Ndio.
Mm. Mm.
usiweke matumaini sana kwa watu, utafail big time.
Yeah.
Kama ningeweza kuconclude hilo swali lako kwa kifupi,
Ndio.
Yeah.
usiweke matumaini yako sana,
Kwa watu.
Kwa watu.
kiasi, lakini sio sana
Sio sana. Na watu wengi kwenye maisha wanafeli kwa sababu unakuta wameyaweka matumaini sana kwa watu.
sana sana.
Mm.
Yeah.
Yani akianguka anaanguka moja kwa moja.
Mm. Mm.
Usiweke matumaini yako sana kwa watu, kwa sababu watu sio, watu sio, na wanaweza kubadilika bila notice.
Mm. Yeah.
Wanaweza kubadilika bila notice at any given time.
Not time.
Oh.
Yeah.
Alafu matokeo utayajua wewe atakayokupata, yeye hayamuhusu.
Mm.
Hiyo ndo ningeweza kusema.
Asante sana.
Naam, asante sana.
Sawa sawa. Na katika kuendelea hapo, katika safari yako ya maisha, ni changamoto gani kubwa ambayo uliwahi kukutana nayo ukaipitia ambayo ilikubadilisha kabisa?
Naam. Sasa narudi tu pale pale. Changamoto niliyoipitia ikanibadilisha kimaisha ni kuwa na huruma kupita kiasi. Yes. Hiyo ndo changamoto kubwa. Narudi pale pale, ambayo hiyo ndio ilinibadilisha kabisa baada ya kuimaster, baada ya kumaster mioyo ya watu na kuwamaster watu.
Mm. Mm.
Sasa hebu weka tena swali lako vizuri uone nilivyojibu iko sahihi. Ehe.
Katika safari yako ya maisha, ni changamoto gani kubwa uliwahi kuipitia ambayo ilikubadilisha?
Ehe. Naam. Tumeona sasa.
Yeah.
Ndio maana nasema sasa nawapenda wao
Huruma.
Wanipendao.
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 Yeah.
Kwa hiyo lile swala baba la kutoa alafu wewe ukalala njaa hilo sasa hivi hapana.
Basi. Yaani mimi bora nijinunulie hata viatu 10 niweke kabatini. Alafu niwe naviangalia tu. Au ninunue hata magari 5 mazuri niwe nayatazama tu. Ni furaha na ni utukufu wa Mungu.
Ujitendee mema na wewe.
Nijitendee mema mimi. Nikishajitendea mema mimi, akitokea mmoja ambaye ananionyesha upendo kwamba kafurahi, anapenda, na hata kama ana shida nasema basi na wewe chukua.
Kwa kweli sisi tunapenda baba.
Kwa maana hiyo ndio sisi wale ambao kwa bidii na
Wale wanipenda.
Yes. Wataniona. Ndio hiyo.
Tutaweka bidii. Tutaweka bidii maishani.
Kwa hiyo sisi tunaanza kudeclare interest kwamba
Kwa kweli.
Naona kweli mna declare interest.
tunakupenda baba.
Au tunamta.
Tunakupenda.
Nimewasoma kabisa, mna declare interest kabisa. Ni ukweli. Yani hilo ndio swala, yani kitu ambacho kimekuwa ni changamoto kubwa niliyowahi Pitia na ilinibadilisha kabisa.
Yeah. Yeah. Mm.
Mm.
Na nilipobadilika nikabadilika kabisa.
Yeah.
Mm.
Kimtazamo, kifikra, nilibadilika kabisa. Mwanzoni nilikuwa na huruma, huruma, huruma. Yaani mtu yote akiwa na shida namhurumia, yani niko tayari nilale njaa nimsaidie, niko
Yeah.
Mm.
tayari ni
Mm. Mm. Mm.
Unavaa viatu vyake.
yes, kabisa kabisa, yani beba ule mzigo kabisa,
Mm.
Yeah.
unamsaidia.
Ndio.
Mm.
Lakini baada ya kusikia maneno ya wanadamu nikasema kumbe ni ovyo hivi.
Oh.
Bora nijitendee mema,
Yeah.
Yeah.
alafu nitawapenda wale wanipendao na wao watakaonitafuta
Wanipendao.
Utakutafuta kwa bidii.
kwa bidii wataniona.
Kabisa.
Basi, lakini sio vinginevyo, sio tena zile huruma za barabarani zile nilizokuwa nazo zile.
Yeah.
Sasa
Mm. Da. Hiyo.
nimebadilika hapo, nimebadilika hapo, nimebadilika.
Ya, ila binadamu kweli wanabadilisha
Alafu nimebadilika
Yeah.
watu.
na nimebadilika in a way kwamba mpaka ninajishangaa kwamba mtu anaweza kunieleza tatizo wala nisichukue uzito moyoni.
Mm. Mm.
Mm.
Yaani hilo jambo zamani nilikuwa na mpaka nalia. Unajua tatizo la mtu,
Unalia naye, unalia naye.
Yeah.
nyie mnakumbuka, yaani
Yeah. Yes, kabisa.
Yeah.
mtu anaweza kuongea kitu mpaka nikalia.
Yeah.
Kalia.
Lakini sasa hivi anaweza kuongea, anasemaje huyu?
Ah.
Yaani hata kuifeel kidogo siifeel kabisa.
Mm.
Ah.
Kabisa siifeel. Labda Mungu mwenyewe aniambie, lakini asiponiambia
Yeah. Yeah. Yeah.
Mm.
napita hivi. Naondoka zangu kabisa kwa spidi,
Yeah.
Mm.
kama vile sio mimi nilomsikiliza.
Kwa hiyo yeah.
Yeah.
Kwa sababu ni wanadamu ndio wameleta hayo mambo, ni wanadamu.
Mpaka ile usikie moyoni. Kweli.
Na unajua Biblia, Suleiman katika hekima yake anasema kwa mkosefu mmoja mema mengi yanaondolewa kwa watu.
Mm. Mm. Ah.
Mm.
Ya, kutokana na mkosefu huyu
Mmoja.
Moja.
mmoja, basi mema mengi huondolewa kwa watu. Na ndio kinachotokea sasa.
Yeah.
Kwa hilo limenifundisha na limenibadilisha.
Mm.
Hilo swali zuri, nitalikumbuka hili swali.
Unaliishi.
Limenibadilisha na yani nimebadilika kabisa.
Yes.
Yeah.
Usiwe na huruma kupita kiasi.
Yes, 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 yes.
Yeah.
Huruma kupita kiasi. Na tukiangalia katika historia yako tunaona ulikuwa una, yani tangu kanisa la Destiny
Yes. Yes.
Una huruma.
ulikuwa unatoa, yani kile kile kidogo tu unatoa.
Yeah, yes.
Lakini kwa moyo huo tena bado watu tena wakawa wanazungumza vingine.
Na hili
Yeah, yeah.
Mm.
itatukumbusha kuna wakati uliwahi kusema ulipokuwa kijana, wakati ambapo ulikuwa una mashati mawili, shati moja utampa mtu mwingine.
Mm-hmm. Yeah. Nampa mtu mwingine.
Mm.
Ah.
Na ndio ilikuwa hali yangu.
Mm.
Shati nampa mtu mwingine, mimi nabaki na moja. Nikipata tena mawili matatu, natoa moja, nampa nabaki na moja.
Mm.
Lakini sasa nimebadilishwa kabisa.
Lakini baba, tukutie tu moyo kwamba wema hauozi.
Haya bwana.
Yeah, wema hauozi baba. Yote pia ulioyafanya regardless.
Na
Mm.
Yeah.
Lakini bado unavuna mpaka sasa hivi.
Ule wema
Yeah.
ninaamini unachokisema based on principle, kanuni za utumishi
Yeah.
Mm.
na kanuni za utoaji, licha hata ya utumishi,
Mm.
Yeah.
kanuni tu za utoaji, whether umeokoka hujaokoka, unamjua Mungu umjui, lakini kanuni za utoaji,
Mm.
unachokisema ni sahihi.
Yeah.
Yeah, lakini leo nimebadilika. Naomba nikiri nimeokoka. Nimeokoka. Naomba nikiri nimebadilika, nimeokoka.
Ila pia mbegu ulizotoa ni nyingi baba, tayari.
Nimeokoka. Nikisema nimeokoka mmenielewa kwamba
Tumekuelewa.
Tumekuelewa.
nimebadilika moyo kutoka ule wa huruma huruma na kulialia kwa watu, matatizo ya
Unakuja.
Yeah.
watu.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Sasa nimekuwa mgumu. Nimekuwa mgumu kabisa. Yeah.
Ah.
Au ndio ile kila jambo na wakati wake. Kwamba sasa ni wakati mwingine.
Well, labda ni could be, inawezekana.
Tujaribu kuiweka kitakatifu.
Jamani.
Labda. Labda kila jambo na wakati wake. Kwa sasa inawezekana kulikuwa na nyakati zile na hivi sasa ni tofauti.
Naam. Yeah.
I see.
Yeah.
Asante sana baba.
Yes.